Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na baadhi ya mazao yakipata bei nzuri na akisaidia wakulima kupata mahitaji wanayoyataka. Lakini kumekuwa na mwenendo mbaya sana wa baadhi ya mazao ambayo wawekezaji pamoja na wanunuzi hawafanyi vizuri kwa wakulima, hasa yale mazao yanayoharibikia shambani. Ni nini mkakati wa serikali kusema na kutoa agizo kwa wawekezaji hao na wanunuzi hao kuhakikisha wananunua mazao hayo kwa wakati, ikiwemo zao la parachichi na zao la chai, kwa kuwa mazao hayo ni mazao yanayoharibika na wao wanachelewa kuyanunua kwa makusudi ili bei iweze kushushwa kwa wakulima kuona sasa wanakaribia kupata hasara? Ninaomba tamko la serikali kutoka kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda mbunge kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza swali la awali linalohusu mazao kwamba serikali imejikita katika kusimamia kilimo nchini, kilimo ambacho kinatoa mazao ya biashara na chakula, na sasa tumeona manufaa tunayopata hapa nchini. Kupitia usimamizi huu wa mazao ya kibiashara, tunatambua ziko changamoto kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba mazao mengine ni ya haraka sana kuharibika na kwa hiyo yanapelekea kuuzwa kwa bei ya chini. Mkakati wa serikali kwenye eneo hili ni kuhakikisha tu kwamba mazao haya tunawekea utaratibu ambao ndani ya serikali tumeamua kuweka mamlaka au bodi. Kuna bodi ya korosho, kuna bodi ya kahawa, kuna bodi ya chai, lakini parachichi iko kwenye bodi mamlaka ya mazao ya bustani TAHA, Tanzania Horticulture Association. Hawa wanafanya kazi ya uratibu kuanzia kilimo chake mpaka masoko yake. Sasa serikali ili kuokoa mazao haya yasipate hasara, tulichohamasisha kwanza, tumehamasisha uwekezaji kwenye viwanda ili tuweze kuchakata mazao haya na yasifikie hatua kuharibika, na kwa kuchakata tunapata bei nzuri, kwa sababu unapata mazao mengi mbali ya kula, lakini tunaweza kupata mafuta na vitu vingine. Kwa hiyo utaratibu ambao tunauweka sasa ni wa kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kwenye mazao mengi ikiwemo na parachichi. Kwa bahati nzuri mimi nimepata nafasi ya kuja wilayani kwako Tukuyu na nimeenda pia hata Busokelo. Nimetembelea kwenye kiwanda kimoja kikubwa tu ambacho wenyewe wamelima shamba na wanachakata mazao yao, lakini wametoa nafasi kwa wananchi wa eneo lile kuuza mazao yao pale. Kwa hiyo kwa kuwekeza kiwanda tumeona na mimi nimeshuhudia kwamba hakuna parachichi inaoza, hakuna parachichi inakosa soko, kwa sababu yeye anakuwa mnunuzi nambari moja. Na sasa hivi tumeongeza viwanda, tumeruhusu uwekezaji. Tuna kiwanda Njombe, tuna kiwanda Mufindi na huenda kikajengwa kingine kule Kilolo, Iringa. Hii ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunayalinda ya mazao yasiwaharibikie wakulima pindi wanapovuna yaende viwandani. Najua juzi nilikuwa na mbunge wa Njombe Kusini akilalamikia uwekezaji kwenye zao la chai. Ni kweli tunayo matatizo kwenye zao la chai, lakini nimeiagiza wizara kusimamia mwekezaji huyo ambaye amechukua viwanda karibu vyote vya chai na haviendelei, ili wakulima wa zao la chai waweze kupata eneo la kuuzia. Na yeye kwa sababu amechukua viwanda, tunatamani tuone, tunataka tuone viwanda vile vikichakata zao la chai ili majani yasiweze kuharibika. Tayari wizara amechukua hiyo na mheshimiwa mbunge nimemwekeza kuonana naye na wanaendelea kusimamia zao hilo na mwekezaji ambaye amechukua viwanda vingi. Kwa hiyo bado nisisitize kwamba mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakaribisha uwekezaji mkubwa kwenye mazao haya ili mazao yaweze kwenda mahali pale kama eneo la soko, lakini kuchakata na kuongeza thamani ya mazao hayo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi niweze kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kwa kuwa wanawake ni kundi muhimu na kwa kuwa wanawake tunawategemea sana katika familia zetu na katika kizazi na endelevu na taifa kwa ujumla, na kwa kuwa wanawake wamekuwa wakipambana sana kujikwamua kiuchumi hasa katika maeneo yenye mfumo dume, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wanawake wanaendelea kupata ajira za kutosha sawa na makundi mengine ukilinganisha na ushindani wa ajira uliopo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Martha Maliki mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kupigania haki za wanawake na hamu yake ya kuona fursa za wakina mama zinapatikana. Mheshimiwa Spika, wanawake ni kundi muhimu sana na serikali imeendelea kuratibu shughuli mbalimbali zinazokuwa kuwawezesha wakina mama kuweza kumudu kuboresha uchumi binafsi na kuendesha shughuli zao kama viongozi wa familia. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili Mheshimiwa Maliki amezungumzia uchumi, lakini akazungumzia pia ushindani wa ajira. Muhimu kwenye sekta ya ajira, Mheshimiwa Bunge, tukajua kwamba serikali inazo ajira rasmi na ajira zisizokuwa rasmi, lakini ajira hizi ziko zile ambazo zinahitaji ujuzi maalum, na hizi ndio ambazo zinazungumzwa sana kuwa na ushindani mkubwa, na kundi yote tu, kundi lote likaachwa nyuma kutokana na kutokosa sifa kadiri ilivyotakiwa. Lakini serikali yetu tumeweka mpango mkakati wa kumwendeleza mwanamke. Moja, hata mabadiliko ya sera ya elimu ambayo sasa tunayo imetoa fursa ya wazi kwa wanawake au wasichana kupata elimu kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu, lakini pia umewekwa msisitizo maalum kwa ajili ya elimu, zile taaluma zenye ujuzi ili kumwezesha mwanamke kuingia kwenye ushindani, iwe ni wa ajira au katika kujitafutia uchumi binafsi. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili nalo tumejitahidi kuweka mifumo ambayo pia inamwezesha mwanamke kujiwezesha kupata uchumi. Tumefungua fursa ndani ya serikali kupitia mifuko mbalimbali kumwezesha kutoa mikopo na wanawake nao wanapata mikopo. Lakini tumezungumza pia tumeweka pia mfuko kwenye halmashauri zetu ambao tumetenga ile 10%, 4% kwa ajili ya zile 4% kwa ajili ya wanawake ambao pia wanaweza kwenda kukopa na haina riba. Pia serikali imezungumza na taasisi za fedha zihakikishe kuwa taasisi hizi zinafungua dirisha linalowezesha wakina mama, vijana na makundi mengine kuweza kupata mitaji ya kuendesha shughuli zao za kiuchumi ili kumwezesha mwanamke au yeyote yule kati ya wakopaji kupata nafasi ya kuweza kuboresha uchumi wao. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia kwenye ajira sasa, huku serikali nayo inawaangalia sana wanawake pale ambako kunakuwa na ushindani wa mwanamke na mwanaume, lakini mwanamke anakuwa yupo kwenye ushindani ule, basi nafasi ya kwanza anapewa mwanamke ili aweze kuingia kwenye hiyo. Haya ni malengo yale ya serikali ya kufikia 50-50. Kwa hiyo mikakati yote hii inaonyesha dhamira ya wazi ya serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mwanamke naye anapata nafasi ya kushiriki katika kukuza uchumi wa taifa hili na kuchangia uchumi wa taifa hili vile vile. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sera tulionayo ndani ya serikali inaonyesha jitihada za wazi kwa ajili ya kumhudumia mwanamke na kusimamia mwenendo wa shughuli za kiuchumi, lakini pia ulinzi umeimarishwa pia na kuhakikisha kwamba anapata fursa ya kupata uwezo wa kuendesha shughuli yote ya kiuchumi wakati wote anapoamua kufanya hivyo. Huo ndio mwelekeo wa serikali. Asante sana Mheshimiwa Spika.